Katika hizo mbegu ambazo zimetulizi tayari tuna mbegu zaidi ya 40, lakini kati ya hizo 40, 8 zimetoka hapa, na katika hizo mbegu mbili tumetoa mwaka jana. Hizi hapa mbili ambazo kwa mwamvuli wa TARI basi ndio mbegu ambazo tumeanza nazo, hizi hapa mbili. Lakini sasa kwa sababu ya mabadiliko ya sheria, sasa TARI tunaweza tukawa tunazalisha mbegu, kwa maana tulikuwa tunazalisha madaraja ya msingi ya mwanzo, lakini sasa tunaenda mpaka kwenye mbegu ya kuthibitisha ubora ya kwa maana ya certified. Na ndio maana sasa tunaanza kupaki mbegu ili kuhakikisha kwamba wakulima basi tunawafikia na mbegu zilizo bora, ili kuhakikisha kwamba tuna supplement au tunaziba lile gap ambalo limekuwepo, kwa maana kwamba sekta binafsi na sekta ya umma zishirikiane pamoja kumsaidia mkulima.
Kwamba tumeanzisha kitu kinachoitwa corridors. Corridors. Kwa hiyo unakuta kwamba corridor, kwa mfano kama nyanda za juu kusini, kuna corridor ambalo wanazalisha aina hii. Kuna corridor ambayo wanazalisha aina hii. Hii ni mbegu mojawapo ambayo ni aina ya imetokana, ina rangi ya kienyeji ambayo inaitwa kablanketi, lakini hii mbegu Yesta walizalisha wenzetu wa upande wa nyanda za juu kaskazini, lakini hii ndio ambayo ina high iron, high beans, high iron, high zinc. Alafu kitu kingine, sisi unajua tunazalisha tani ngapi? Tunazalisha tani 1,185,000 kwa mwaka. Ina maana mahitaji yetu sisi tumeshayazidi. Tunahitaji tani 1,000,000 kwa mwaka. Sisi tumeshazidi kidogo. Lakini kwa nini tunaendelea kusema kwamba watu muendelee kuzalisha, watu waendelee kuzalisha, watu waendelee kufanya nini? Ni kwamba pia kuna trade ambayo inafanyika, biashara inatoka inaenda huku, inatoka inaenda kule. Kwa hiyo unakuta kwamba pamoja na kwamba mahitaji yetu tunaona kama tunazalisha tani 1,200,000 hivi, 180,000 na kitu hivi, lakini bado tunahitaji kuongeza zaidi. Na sisi ndio tunaoongoza katika East Africa kuzalisha maharage na hata Afrika nzima. Kwa hiyo mimi lengo, yani mimi na watafiti wenzangu, lengo langu ni kutoka kwenye tani 63 sasa hivi ilikuwa 100,000, imeendelea kudrop, imedrop, imedrop. Tunatoa laki, sasa hivi ni tani 63,000 ndio tunazalisha nchini. Wakati sisi tunakula tani 900,000. Unaona cheki hiyo hapo? Za ngano zinatoka nje. Sasa sisi lazima tuna mbegu ambazo tutaweka kwenye mabonde, kuna mbegu ambazo zinastahimili kwenye mabonde, yani kwenye nani after rice, kwenye mabonde ya mpunga, kuna mbegu ambazo zinastawi kwenye high temperature, tutazipeleka mpaka kwenye maeneo haya. Unajua tunahitaji kama hekta 800,000 kama tutazalisha tani 1.2 ambazo tuna standard nani sasa hivi.
Tumejiandaa kama ambavyo huwa tunajiandaa, kwa sababu sisi ni kwamba teknolojia tulishazitengeneza za kutosha, na tutaendelea kuzitengeneza zingine zinazoenda kuondoa kabisa umasikini katika nchi hii. Kwa mwaka huu tuna teknolojia zaidi ya 40 ambazo zimelenga kumtoa kabisa mkulima mambo ya umasikini.
Hapa tulipo kituo hiki cha utafiti wa kilimo Uyole hapa jijini Mbeya kina jukumu la kitaifa la kufanya utafiti wa zao la viazi mviringo, lakini pia ni kituo kinachoshughulika na zao la pareto na kituo hiki pia kinashughulika na zao la maharage, lakini pia na mahindi hasa katika ule ukanda wa juu. Pia ni kituo kinachoshughulika na utafiti wa zana za kilimo, uendelezaji wa zana za kilimo kwa ujumla wake. Na katika hivi vituo 17, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hiki ndio kituo kikubwa kuliko vituo vyote, lakini ndicho kituo pia kinafanya utafiti na uratibu wa programu nyingi. Kuna hivi, ukiacha utafiti, hata wewe mkurugenzi wa maendeleo ya mazao ataendeleza nini? Kwanza lazima tufanye utafiti ndio aendeleze. Sisi siku zote tunafikiria kuandika maandiko. Tumeshaandika kwa mwaka mzima maandiko 124 tayari sisi wote kama ni timu kwenye vituo vyote 17. Na kwamba sasa hivi mtazamo tunaokwenda nao, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kufikisha teknolojia kwa wakulima. Kwa hiyo kwa kweli tusifikirie nane nane tu, ukishafika nane nane unabomoa matenti unaondoka. Sasa hivi ni kwenda na teknolojia mwaka mzima ili kuhakikisha watu wanajifunza. Ndio mambo hayo sasa hivi tunaenda nayo.
Kwa lile wazo ambalo limetoka kwamba Maonesho yanayohusu shughuli za wakulima. Hili ni wazo zuri, hata mimi binafsi nalipigia chapuo kwamba tusiwe na maonesho ya wakulima ya msimu. Mkulima anahitaji elimu kuhusiana na mazao yake mwaka mzima. Kwa hiyo yale maonesho mnayoyaona ya Nane Nane, kwa maana ya Wizara ya Kilimo, sisi sasa tunataka tuyafanye yale maonesho yawe ni ya kudumu. Sawa? Yeah. Yaani mwananchi anapohitaji sasa kwenda kujifunza kuhusiana na habari ya mazao na matumizi gani, basi afike siku kwenye viwanja vyovyote vile vya Nane Nane au eneo lingine litakalokuwa tumetenga. Zile shughuli za maonesho zitakuwa ni za kila siku. Haijalishi ni Nane Nane, ni Saba Saba, ni Sita Sita, ni Nne Nne au ni Tano Tano. Kila siku mkulima akienda katika eneo hilo au mtu yeyote anataka kujihusisha na kilimo, akute wataalamu wetu wapo. Na sio wataalamu tu kwa maana ya taasisi ya utafiti, bali wataalamu katika maeneo yote ambao wanahusiana na habari za maonesho kama vile tulivyooneshwa wakati tulivyokuwa napita hapa. Kwa hiyo wazo lizuri sana Dokta, naomba wewe binafsi tujipigie makofi pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.